Ya bricks ni permanent. Msome maandiko sahihi. Msome maandiko. Sijadharau wala kwamba jenga na bricks. But naongea kwa kenye Mungu ameyanena. Anasema wanaojenga kwa nyumba kwa matope watakuwa kama butterfly. Na wanaojenga kwa nyumba ya bricks, imesema bricks. Niliwasomea siku moja. Wakasema atakufa. Mama lete ndio tukienda kwa ofisi kuonyesha watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo nyumba ya bricks ilikuwa tu mwanzo. Utaangusha na ulete mawe. Bwana asifiwe. Utaangusha na ulete nini? Mawe. Halo? Long life na nyumba ya nini? Ya mawe. Hiyo ni mwanzo tu. Mimi hata nyumbani kuna nyumba ya matope. Nikafunika na simiti na rafta. Am I talking the house? Yes. Bwana asifiwe. Tell your neighbor, shika mkono yake. Angalia uso yake. Mwambie kwa jina la Yesu. Sitakufa kwa nyumba ya matope. Na sitakufa kwa nyumba ya bricks. Hebu nipatie Isaia. Isaia 9 verse 10. Bwana asifiwe. Mke wangu sikufi kwa nyumba ya matope. Hiyo nitaangusha. Sikia. The bricks have fallen down. But we will build with the dressed stone. Umesikia hapo? Hata siku na kutusi. Hebu rudi 9:9. Mama jirani. All the people will know it. Ephraim and the inhabitants of Samaria, who say with the pride and arrogance of heart, the bricks have fallen down. Kumbe brick inafanya nini? But we will build with the dress. The fig trees have been felled, but we will replace them with the cedar. Cedar. Lava grass. Isaiah 65 verse 21. Alafu Job 19. Sikia. Kama umejenga na bricks unajua kama umefika hujafika. Kuna nyumba inafaa ujenge. Bwana asifiwe. Hello. They will build houses and dwell in them. They will plant vineyards. Hebu rudi hapo nyuma kidogo. Hebu nipatie Job kwanza nirudi hapo. Job 4:19. How much more those who live in houses of clay, whose foundation are in the dust, who are crushed more rapidly than a moth. Soma Kiswahili by sana. Bwana asifiwe. Am I talking in the house? Mwambie long life na kujenga nyumba ya mawe. Unamwambia na maringo kama hataki wachana na yeye, tafuta mwingine pengine za witch. You can stand. Bwana asifiwe. Huyo anasema karibu na mchawi na hujui. Anasema ngo haujengi na mawe. Hebu soma.
Je, si zaidi sana hao wakaao katika nyumba za udongo
Je, Hao wakaao katika nyumba mama ile yetu.
Ambazo misingi yao i katika mchanga, hao waliosetwa
Sio kidogo. Msingi uko wapi? Mchanga. Nisema na kutaribo na nini? Na panga. Roof. Msingi yake iko juu ya nini? Mchanga. Hapa hata simiti hakuna. Msingi yake na simiti haikuonekana.
Hao Waliosetwa mbele ya nondo.
Waliosetwa mbele ya Ehe.
Nondo. Kati ya asubuhi na jioni huvunjwa vunjwa, waangamia milele, wala hapana atiaye moyoni.
Ehe. Ehe. Eh.
Je, kamba ya hema yao haikung'olewa ndani yao? Wafa kisha hali hawana akili.
Sasa kama unajua uko na nyumba huna akili baba. Hiyo nyumba yako hiyo. Aha. Job hiyo Job eh? Ah, mimi nataka kusoma sasa English. Job 4:19. How much more those who live in houses of clay, whose foundation are in the dust, who are crushed more red, tire than a moth. Bwana asifiwe. Na wale wa bricks wako wapi? Wale kwa watu wa bricks. Ndio tukuje kwa wale ambao watajenga na waishi. Bwana asifiwe. Wale wa bricks wako wapi? Isaiah 9:10. Labda tuende kwa Isaiah 65:21. The bricks are fallen. Unajua bricks ni udongo tu ambayo imeupgradiwa tu kidogo imechomwa na moto. Hata ingine ikasema baba. Si vile nasema ama mimi ndo naongea jameni. Bwana asifiwe. The bricks are falling down, but we will build, we build with red stone. Hiyo brick yaangushe. Naangusha brick yako hiyo. Hello? Wangapi wanataka niangushe hizo bricks zao? And we build with dressed stone. Dressed stone. Fig tree ni nini? Ni gani? Eh? Eh? Oh, fito. The fig trees have been felled, but we replace them with a say 65:21. Tutaishi, shetani akataa ya kubali, tutajenga nyumba ya kifahari kwa nini? Tuishi ndani. Tutaitisha mawe kutoka wapi? Thika. Trela ikuja polepole kigoma kwa mlima, kuna trela kama tatu inakuletea mawe. Bwana asifiwe. Ikuletee nini? They will build houses and dwell in them. They will plant vineyard and eat their fruit. Nyumba ambayo nimejenga nitaishi. Mimi na mke wangu tutaishi katika hiyo nyumba. Mimi na watoto wangu tutaishi katika hiyo nyumba. Nitapanda mizabibu na nitasherehekea hizo mizabibu. Nitakula hizo matunda zake. Asema Bwana majeshi. Praise the living God. Bwana asifiwe. So church, nataka tumalize. Kuna wiki hii ni wiki ya kufundisha agano. Na nimesema you want mahali unalala ukisimama kuomba, haribu kila mikutano zote ya mauti, kila mikutano zote haribu ya makaburi. Tumesikia ile Isaiah ambayo inasema nini? Isaiah 28, imekuwa 28. Ambayo inasema kwamba kuna watu wanafanya agreement na break. Eh? Wapi? Wenye wanasimama usiku kilala wakienda kufanya. You know kuna watu wanaenda usiku kufanya agreement na kaburi. Bwana asifiwe. I'm sorry to say because it's here. Kwetu pia ilifanyika. Kuna kile inaitwaga hata kwenye iko. Makumbu.
Siku alikuja kwa katika one of the bishop kuja kuniambia kwamba wewe kijana mkubwa lazima na maana kuna ng'ombe mbili naletwa na wewe kijana wewe umebaki, lazima chukue hizo ng'ombe. Naambia ng'ombe iende. Ng'ombe ifanye nini? Iende. Basi sio.
Amen.
Walifanya makumbusho kina mai sana. Na ng'ombe aliyopeana kama dhabihu kwa wazazi walichinja. Unajua ni agreement wanafanya nini? Na makaburi. Unaona pale? Wanaofanya agreement na makaburi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule wakati hata usiku kuna mtu anaenda kwa kaburi kuwafanya ibada zao kule. Ushajua kila kifo yote, matanga yote, kama ungefunga macho uone mababu wenye wamesimama kwa hizo makaburi wamekuja, wenye walikufa na manyanya, wako kwa mkutano uwezo. Kila matanga wao wanaamka, wanakuja. Ushasikia mtu anasema kwamba mniache jamii, unasikia mtu akilia, anataka kukufa. Mniache jamii. Mniache, mniache. Dada yangu siku moja aligonjeka karibu akufe. Dada aliona watu alifuata. Aliona watu wamezunguka kitanda chake Kenyatta Hospital. Na jeneza imeletwa tayari chini ya kitanda chake. Na naona baba yangu, mama, watu wote waliokufa wamemzunguka. Na sasa hiyo mimi kwa gari na safiri nimesikia jambo yake akasema hautakufa. So nilipofika kwa Kenyatta Hospital nikaomba nikaribu mauti. Baada ya kuona kwa baba, kaniambia my brother, usiku wa leo niliota jeneza imewekwa chini ya kitanda yangu, imefunuliwa tayari. And I saw all my relatives wenye walikufa. Ushirika wao wote na mikutano zao zote usiku wa leo tunaiharibu katika jina la Yesu. Sisi hatutakufa bali tutaishi. Praise the living God. Agreement sikia. We have entered into covenant with death. Kwetu hawatafanikiwa. We declare we have made agreement. Hata kama walifanya agano, sio kwetu, sio madhabahu hii, sio resurrection, sio life of resurrection. By the power of the blood of Jesus, tumekuja kuharibu agreement yote yaliyofanyika kando ya kaburi, kinyume na huduma hii, spiritually and physically. Hatutakufa, tutaishi kama vile maandiko yanasema Psalms 118 ya kwamba hatutakufa bali tutaishi. Tunatangazia Bungoma, tunatangazia Musikoma, tunatangazia Musikoma, Musikoma Bakery, Musikoma Ward, natangaza Bungoma na malango yake, kila agreement waliofanya na kaburi, tumekuja kuiharibu, tumekuja kuiharibu, tumekuja kuiharibu kila madhabahu walioinua kinyume na huduma hii na watoto wa huduma hii, by the power of the blood of Jesus, tunaiharibu, tunayavuta, tunayavuta, tunaiangamiza, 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 tunaiangamiza by the power of the blood of Jesus. Tumesema kwa neno la Mungu, Psalms 118, maandiko inasema hatutakufa bali tutaishi. Life of resurrection, hautakufa, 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 bali utaishi tukisimulia matendo makubwa ya Mungu. Tangaza, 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 tangaza. Dege, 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 dege. Diba, zigada, digada, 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 daga, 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 daga. Digi, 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 du, zegede, riba, gato, zegede, riba, koto, ziga, tiga, baga, daga, di. Riba, speak in tongues for 5 minutes. Riba, daga, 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 daga. Digi, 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 digi.
Liba grasa. Kila makuhani wote wa mauti, kila makuhani wote wa giza, mahali wanakaa wakiasai watu kuachilia mauti kwa anga. By the power of the blood of Jesus, tunatuma moto kwa hizo makao zao. Tunatuma moto katika hema zao. Tunatuma moto katika ibada zao. Tunatuma moto katika hizo ibada zao. Tunatuma moto. Tunatangaza moto. Tunatangaza moto. Tangaza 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 moto. In the name of Jesus. Child of God, we are serving a faithful God. Wiki hii ni wiki ya kutangaza maisha ambayo nataka tuishi. God, Mungu hakuinua hii madhabahu. Iwe madhabahu ambayo inazalisha mapoozo. Madhabahu ambayo ina watu wanakufa premature. Bwana asifiwe. Hata watu kufa spiritually katika hii madhabahu tutakataa wiki. Vipawa za watu haitauliwa katika hii madhabahu. Vipawa za watu haitauliwa katika hii madhabahu. Vipawa za watu zinaamushwa wiki hii. Vipawa za watu zinaamushwa wiki hii. Vipawa zote za unabii. Vipawa za unabii zinaamushwa. Libagada. Stand on your feet. Remember when you are praying, unakumbuka mpaka jamii yako. Kwa sababu unaweza jiokoa peke yako na wache jamii yako. One day nilikuwa naomba, nikaota usiku ya kwamba nikaona roho ya mauti. So wakati nilipokemea nilifunika tu watoto wangu na mke wangu. Nikakumbuka kufunika jamii yangu as a whole. What happened? Mtoto ndugu yangu alikufa bila kugonjeka. Maana nilisahau kufunika the whole of the family. So when you are praying this prayer, unapo katika maagano hii, leta jamii yako yote katika hii maagano. Because it's a covenant you want to make na tunataka kutengeneza na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. On Sunday tuko na ibada ya kuweka maagano. Kesho kuna ujumbe ambayo inafaa nifundishe kuhusu covenant na vile covenant inafanya kazi. Leo nimeshindwa kuifundisha kwa sababu nimesikia tu tufanye maombi. Ndio sababu tumefanya. Kesho kuja usikie ujumbe hii. Leta watu pia. Nashukuru kuja kwako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu hatutaruhusu ifanyike na tukishuhudia. Wapendwa, kifo sio kitu kizuri. Nilipokuwa tembelea Malita jana Josi, nikaona kifo sio kitu ya kuentertain. Bwana asifiwe. Maana kifo ikuja inawacha mtu na kama imepasua moyo wake sehemu kubwa. So tutaishi. Tutafanya nini? Is there any old man ambao unajua ama mtu anajua hapa is a God fearing man of God, is a man of God? Maana sio watu wanasema umeokoka umeokoka. Kuna mtu amejua mtu kama huyo mahali hakuna umri imeenda.
Awe ni mzee ama mama. But ni mtu ako na hofu kubwa ya Mungu. Ha? Ako hapa karibu. Ako mbali. Wapi? Kitale. But ni mtu mama ana hofu ya Mungu. Ha? Ha? Ni mzee. Lakini unamjua kabisa imani yake ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Ha? Ameokoka. Kutoka hapa Kiswahili pesa ngapi? Sana anahitaji kwa ibada. 400. Nenda ongea na yeye, kubali nataka kuje. Hiyo umri amefika, nataka tutangazie maisha kwa hii madhabahu.
Amen.
We want to make a covenant with him and God. One word from him is enough. Ongea naye akikubali, tutakupatia pesa, aletwe hapa. Mtu anakaaje? Nataka tafute hata suti, nataka tuvalishe suti hapa hiyo siku. Nataka tujue futi yake. Tafute because we are Bwana asifiwe. There are things usione hii inafanyika rahisi. There are things lazima kuna siri nyingi. Because this is a serious prayer. We want to make a covenant with God. Unajua saa hii mke wangu akisikia Pastor Chris amekufa na nini? Mama huyu amepasuka, hata kama atabaki na kama anahubiri, baada atakuwa na uchungu. Nataka mzee ametembea na Mungu miaka hizo, nywele nyeupe. Amesha kiogopa Mungu. Tutamvalisha, tutampatia sadaka. Atunenee hapa. Lord. Hatukuja tushikane. Isaia Cleophas amekufa. No. There's something what we must do as watoto wa nyumba hii. Huyo mzee anahitaji hapo sana. Kuja kwake na kutoka kwake tunajua. Tutachukua pesa kama atakubali. Mwambie tu sababu na mwito. Mwambie hapa bado we have been praying for long life. Nahitaji akuje atunenee. Nahitaji akuje hapa atunenee long life na ushindi mkubwa. Ati mtu anatembea na Mungu kwa uchache na kidogo unasikia simia ameanza ukovu ameanguka. Bwana asifiwe. Sasa hivi niulize swali sasa kwamba mimi sasa hivi nikufa suta hii kanisa unasikia kwamba umebaki na kidonda ambaye hutatibu sahihi. We want to make a covenant with our God. Na kwamba hii madhabahu haitaumia. Hii madhabahu watu wataishi. Wamama wataishi. Wazee wataishi. Watoto wetu wataishi. Na tutakufa tukiwacha wokovu. Tutamalizia kwa wokovu. Tafuta sadaka yako. Tunasema kwamba tafuta sadaka nzuri on Sunday. Nataka uletee utuambie vile sana tushanga. So taongea na Peter na Mombasa. Yesu tupatie Mungu ni longi.